Ambalo unalipitia kwenye maisha yako na unahitaji asubuhi ya leo hilo giza liondoke, nuru, mwanga wa nuru uingie kwenye maisha yako kwa imani. Nyosha mkono. Isaya, pokea maneno haya, Isaya 60. Isaya 60 fungu la kwanza mpaka la 4.
Isaya 60 fungu la kwanza hadi la 4, maandiko matakatifu yanasema hivi: Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja
Haya ni ya kwako. Sasa ondoka, uangaze. Sasa nuru yako asubuhi ya leo natangaza kwa jina la Yesu, nuru yako asubuhi ya leo imekuja.
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Utukufu wa Bwana ukuzukia.
Maana tazama, giza litalifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali
Maana tazama, giza kuu litafunika dunia na giza kuu kabila za watu wote, lakini wewe tu peke yako asubuhi ya leo, hata kama giza litafunika watu wengine, lakini wewe kwa imani utakuwa na mwanga.
amina.
Giza kuu litafunika kabila za watu, dunia yote, nchi yote ikawa na giza, kila mmoja analia, uchumi mgumu, maisha magumu. Wewe peke yako uliyenyosha mkono kwa imani, nuru ya Bwana ikuangazie kwa jina la Yesu. Mwanga wa Mungu ukuzukia asubuhi ya leo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. 14, soma hapo.
Hapo hapo 14, Isaya 60 mstari wa 14, maandiko matakatifu yanasema hivi: na wana wa watu wale waliokutesa
Na wana wa watu wale ambao walikutesa
watakuja kwako na kukuinamia.
watakuja kwako sasa, waliokuwa wanakuona wanakucheka kwamba wewe mambo yako hayaendi, na kutangazia asubuhi ya leo watakuja kwako
Amina.
kukuinamia, watakuja kwako, maana wewe umekuwa tu mtu wa kuombaomba chumvi, hata una uwezo wa kununua chumvi ya kwako. Wewe umekuwa ni mtu wa kugonga, unaomba unga kila sehemu, kila mlango, kwa jina la Yesu asubuhi ya leo. Na watu wale ambao walikucheka watakuijia wewe,
Amina. Na wote waliokudharau
wote waliokudharau
watajiinamisha hata nyayo za miguu yako.
wataiona aibu wakiinama. Wataona nini?